Mkuu wa Wilaya, huu ni utaratibu na ni agizo la Wizara ya Afya kwamba lazima tufanye tathmini ya vifo vinavyotokana na uzazi na watoto wachanga. Kwa kila robo lazima katika ngazi ya mkoa tukutane na taarifa hizi tuzipeleke wizarani. Lakini katika ngazi ya kituo kule ambako kunatokea kifo, lazima kifo kile kijadiliwe na hatua stahiki zifanyike, ikiwa ni pamoja na kupanga mikakati ili kifo kile kisitokee tena. Tuna takwimu za kidunia kuhusiana na vifo vinatokana na kina mama wajawazito na watoto wachanga, na utaona kwamba kutoka mwaka 90 mpaka mwaka 2017 zaidi ya kina mama milioni 10.7 wamekufa kutokana na vifo vinatokana na uzazi. Hii ni ulimwenguni kote. Na kila siku akina mama 830 duniani kote wanapoteza maisha, na katika hao asilimia 99 ni kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo sisi Tanzania tupo. Na ukiona kati ya pamoja na vifo hivyo milioni 10 ambavyo vilitokea toka mwaka 90 na 2015, sorry, utaona vimepungua kwa asilimia 42 katika kipindi hiki. Lakini malengo ya milenia, endelevu ya milenia yanataka kwenda kufika 2030 tuwe tumepeleka vifo hivi 70 katika kila kizazi hai 1000. Takwimu za mwaka 2014 tunaona kwamba uwiano wa daktari na mgonjwa, daktari mmoja kwa wagonjwa 25,000 na muuguzi mmoja kwa wagonjwa 23,000. Hizo ni takwimu za mwaka 2014. Nijaribu kutafuta za hivi karibuni sikuweza kuzipata. Lengo tunataka kupunguza vifo vya mama na mtoto, lazima tuboreshe huduma za afya. Na kuboresha huduma za afya katika maeneo ile tuhakikishe kwamba dawa na vifaa tiba vipo, miundombinu ipo, kuna umeme, maji, lakini watumishi wawepo ambao wana weledi wa kutosha. Na tumejifunza kwamba vifo vingi vinazuilika kwa ujuzi, taaluma na rasilimali zilizopo.
Takwimu ulizozitaja ni za kutisha, ukizingatia kwamba umezungumza kwamba karibu takriban wakina mama 810 kwa siku wanafariki dunia. Hizi ni takwimu kubwa na zinatisha sana. Pamoja na uboreshaji wa huduma ambao unafanyika na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naipongeza kwa sababu imeweza kufanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mama na mtoto anapata huduma zote muhimu, hasa katika ujenzi na uimarishaji wa huduma katika vituo hivi vyetu vya afya, lakini pia katika zahanati mbalimbali zinazojengwa pamoja na hospitali za wilaya ikiwemo wilaya ya Longido ambayo ina ujenzi wa wilaya ya hospitali ya wilaya ambao utakamilika mwezi Juni mwaka huu. Lakini pia na kuongeza bajeti katika vifaa tiba pamoja na madawa, lakini pia kuongeza bajeti kwa maana ya ujenzi wa mbalimbali wa vituo vya afya, zahanati pamoja na hospitali za wilaya, lakini pia na kuimarisha hospitali za rufaa za mikoa na hospitali maalum ambazo ni kwa ajili ya kutoa huduma. Huwa hazifanyi vikao kama hivi, lakini pia huwa hazifanyi tafiti mbalimbali, lakini pia huwa hazitunzi kumbukumbu za takwimu ambazo ni muhimu sana, ambazo hizo ndizo zinazotufahamisha na kutujuza kwamba tupo wapi na tunafanya nini na tunatakiwa tufanye nini, tuchukue hatua gani. Kwa hiyo mimi nakupongeza mganga mkuu wa mkoa pamoja na sekretarieti yako yote kwa kuhakikisha kwamba mnafanya kikao hiki muhimu ambacho itakuwa ni chachu sasa ya kuhamasisha vikao vya ngazi ya chini ili viweze kufanya vikao. Serikali yetu inatambua michango ya wadau na washirika wa maendeleo, mashirika yasiyo ya kiserikali, mashirika binafsi, mashirika ya dini, jamii na wadau wa afya ya uzazi na mtoto ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa mstari wa mbele katika kuchangia na kushiriki kikamilifu katika kutoa huduma mbalimbali zinazoambatana na uzazi na mtoto.
Kwa hiyo ndugu washiriki, mkoa umeitisha kikao hiki cha tathmini ya vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga kwa dhamira kubwa ya kuboresha huduma zetu. Haitoshi tu kujua au kutambua takwimu. Unaweza ukajua takwimu, lakini haitoshi. Baada ya kujua takwimu, jambo la msingi ni hatua gani unachukua, unafanya nini ili kupunguza takwimu unazoziona.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.